Mambo vipi mtazamaji wa Data Sports, karibu na karibu tena dimbani. Njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia nyakati hizi. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini niko naye hapa ndugu yangu Florence Renatus, tutakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu. Lakini taarifa kubwa kabisa ni pale ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa sasa upepo bwana umehamia upande wao, wanaendelea kusajili wachezaji wenye viwango vikubwa mno, na kwa sasa unaweza kusema wamedhamiria kwenda kuibomoa Mamelodi Sundowns. Kwa maana ya kwamba wanakwenda kuwachomoa wachezaji wenye uwezo kutokea pale Mamelodi kwa ajili ya kuongeza nguvu kikosi chao. Sasa ni rasmi, Simba bwana imeingia mkataba na mchezaji kutokea Mamelodi Sundowns kwa maana ya Rashid D, mpata vizuri mchezaji huyo mpya
Nakuelewa vizuri. Ukimaliza utaharibu. Unaonaje ukisema ukiishia tu Russian?
anaitwa Rashid Delok
Alafu unajua hapo unajua umekaanza vizuri sana. Simba wamekwenda kuibomoa, wamechomoa mchezaji, wamemleta wapi?
Mamelodi Sundowns. Kutokea pale Mamelodi Sundowns umemleta Unyamani.
Bwana Rock.
Anaitwa Rashid De Rock.
Wengine wanasema The Rock, wengine wanasema The Rock, ila kwa watu wa South wanatamka The Rock.
De Rock ni
Unaweza ukatamka hivyo ili iwe rahisi mtu kukuelewa.
yes. Sasa Rashid De Rock bwana rasmi ni mnyama, bado kutambulishwa, lakini kwa wenye vyanzo vyangu vya uhakika mno vinathibitisha kwamba bwana Rashid De Rock ni mweupe na mwekundu.
Yes.
Beki huyu ambaye ana umri wa miaka 29 anaweza pia kucheza nafasi tatu akiwa uwanjani, kwa maana ya beki wa kati, beki wa kulia, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo mkabaji.
Of course.
Na guu lake bwana lenye nguvu ni guu la kulia. Unanipata vizuri eh? Sasa binafsi nataka tutazame usajili huu kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwako Florence Renatus, nini hasa ambacho unakiona? Lakini kabla tujarusha maneno bwana, wacha naupatie pia watu taarifa njema kutokea Tan Nice.
Bao ya msingi zaidi.
Tan Nice bwana ni mabingwa wa kuzalisha pool table nzuri bora bomba na za kisasa, zinapatikana kulingana na okoto lako.
Of course.
Cha kufanya ni kufika kiwandani ili uweze kujipatia bidhaa bora kutokea Tan Nice kwa gharama nafuu. Bidhaa zao bwana ziko kwenye bei tofauti tofauti. Cha kufanya fika kiwandani ili uweze kujipatia bidhaa bora zaidi kwa gharama nafuu.
Okay. Sawa Cisco.
Yes. Nafikiri sasa moja kwa moja tutazame Rashid De Rock ni mchezaji wa aina gani na kwa namna gani atakwenda kuisaidia Simba na faida yake ya kuwa kama kiraka uwanjani kucheza nafasi zaidi ya mbili.
Umeshtua unajua. Ile introduction yako imegonga kwenye mtima ile.
Yeah.
Imagine umekaa hapo unaambiwa Simba wameenda kuchomoa player kutoka Mamelodi Sundowns.
Simba wanaibomoa Mamelodi sasa.
Wanaizungumzia klabu ambayo imetoka kushiriki michuano ya vilabu duniani.
Yeah. Yeah.
Sio, unanielewa, licha ya kutoka kufanya vizuri.
Alafu usisahau pia ni mwanafainali wa ligi ya mabingwa Afrika.
Yes, unamzungumzia watu ambao bajeti zao sisi bilioni 20 kwetu, kwao ndo kama sehemu wanamiliki mchezaji mwenye thamani hiyo.
Unapata vizuri? Yeah.
Masala yaende. Unanielewa vizuri?
Yeah.
Yes, of course ni moja ya usajili ambao ni bora sana kwa upande wa Simba.
Ndio.
Unajua siku zote sisi kwa kabla hujafanya usajili lazima uangalie nini ambacho unahitaji kwa mtu husika. Simba Sports Club, pengine kwa watu ambao wana taarifa, ni kweli Che Fondoh Malone ameondoka kwenye klabu ya Simba na taarifa zake tutakuja tuzielezee zaidi.
Yeah.
Na baada ya kuondoka kwa Che Fondoh Malone, timu ya Simba ilipaswa waweze kuingia sokoni kutafuta mchezaji ambaye atakuja kureplace nafasi yake.
Kabisa.
Manake ni kwamba ni mchezaji ambaye amesajiliwa na kocha. Ya, kitu kikubwa kizuri kutoka kwa Simba kwa sasa hivi wametoa nafasi kwa kocha Fadlu Davids kusajili wachezaji ambaye yeye anawaona vizuri. Hata Rashid, yeah, of course.
Ile kamati imepigwa chini ya usajili. Wamebaki sasa hivi watu wawili tu, kocha na tajiri.
Yeah. Yeah, sinasikia kulikuwa pia kuna uvujishaji wa siri za usajili, ndio maana kukawa kuna masuala ya kuchukuliwa wachezaji ambao walikuwa wanawahitaji.
Yeah.
Nasberg ndo klabu ambayo walifanya kazi pamoja, Fadlu Davids pamoja na Rashid Derok. Kwa hiyo imekuwa rahisi kwa mwalimu kuweza kumaccept na kumleta katika klabu ya Simba. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo unaona huyu ni mchezaji ambaye Fadlu Davids hili ndio pendekezo lake na tu expect kuweza kumuona akianza sana katika kikosi cha Simba. Umemzungumza vizuri, ni mchezaji ambaye amekipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns lakini hajakaa kwa muda mrefu, akawa ameondoka kuelekea nchini Israeli ambako amecheza kwenye klabu ya Maccabi, amekipiga pale kwa mkopo, ndo baadaye amemalizia kuvunja mkataba wake na Mamelodi Sundowns na then Mamelodi wamempa baraka za kutafuta klabu nyingine ambayo ndio hii anakuja kuitumikia kwa maana ya Simba Sports Club, right? Kwa hiyo ametoka Nasberg akaenda Mamelodi, Ameshindwa kuhudumu kwa muda mrefu sana. Unajua kikosi cha Mamelodi namna gani kinaundwa na wachezaji ambao ni bora kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah. Ndio.
Uwezo wake pia, kutokana na hayo ikabidi klabu kuweza kutoa nafasi kwake kutafuta kwenda katika klabu ya Maccabi, ambako ameenda pale amekipiga kwa mkopo, hatimaye sasa ameamua kuvunja mkataba na klabu na hatimaye amekuja katika klabu ya Simba.
Sawa.
Ni aina gani ya player? Nafikiri hapa ndiko ambako watu wengi tunaweza tukazingatia haswa. Nimekuambia kabla ya kwenda kusajili mchezaji lazima uangalie na nini ambacho unakihitaji, si ndio Cisco?
Yes, yeah.
Sasa ukimwangalia kocha Fadlu Davids ni moja ya makocha vijana ambao tuko nao katika soka la sasa hivi la ulimwenguni. Kwa hiyo actually, yani totally ni kwamba ni mwalimu ambaye anataka kuendana na modern football, right?
Okay, yeah.
Tuliwahi kukaa na mimi na yeye nikakwambia, sikumbuki ilikuwa ni siku gani, lakini tulikuwa tunazungumzia issue za mabeki. Nikakwambia siku zote katika modern football ya sasa hivi ukija katika upande wa center back unahitaji aina gani ya center back? Kuna vitu ambavyo unavihitaji kutoka kwake, tunasema ni characteristics awe nazo ili wewe uweze kupata energy ya kufanyaje, ya kumsajili.
Sawa.
Tukazungumza vitu vya physical strength and durability, kwa maana ya uwezo mchezaji kuwa na nguvu, right? Lakini pia uwezo wa kucheza mipira ya juu. Katika modern football center back wako lazima awe na uwezo mzuri wa kucheza mipira ya juu, si ndio? La sivyo utakuwa unatoa nafasi kwa wapinzani kukuadhibu kupitia mipira ya set pieces, si ndio?
Sawa, yes.
Tukazungumza issue za accurate pass, kwa sababu mara nyingi modern football kwa sasa hivi tunaona timu nyingi zinaanzishia mipira nyuma kutoka katika center back, na ndio mfumo ambao Simba Sports Club wanao. Hawana long, tunasema long build up, kwa maana kuchukua mipira kuanzia goalkeeper apige ende mbele, hapana. Mipira yao siku zote inaanzia katika center back wao, wanatafuta full backs, timu itembee iende ikatafute matokeo.
Yeah.
Kwa Simba Sports Club hilo mwalimu pia amelizingatia kwamba ni mchezaji ambaye akiwa na mpira anaweza akatoa accurate pass, sio, unanielewa?
Yes.
Lakini pia uwezo wa kucheza under pressure. Kuna game ambazo tutakuwa na pressure kubwa sana, si ndio? Mpinzani ata pressurize kwa kiasi kikubwa sana, pengine high pressing yao inaweza ikawa kubwa zaidi kuzidi ya kwetu.
Sawa.
Mchezaji huyu anaweza kuhimili aina hiyo ya pressure, kwamba akiwa na mpira anaweza kuhimili aina hiyo ya pressure, au akisha mpressurize wanampotezea concentration, mpira unachukuliwa.
Ndio.
Kinachotokea ni kwamba tuna concede goal. Umeliona kwa Che Fondoh Malone namna gani ambavyo baadhi ya game za kimataifa alivyokuwa akiwa na mpira, hajui atakiwa apeleke wapi mpira, wakisha pressurize wapinzani tayari mpira umepokonywa, Simba ameweza kufanyaje? Ameweza kuadhibiwa. Lakini namna gani pia huyu beki anaweza akaucomfort mpira, kwa maana ya kwamba akiwa na mpira anaweza kuulinda huo mpira.
Okay.
Ni moja ya kitu ambacho makocha sasa hivi wanakizingatia, hasa linapokuja swala la ku maintain possession na tempo game ambayo mwalimu anakuwa anahitaji.
Ndio.
Kuna muda game inatoka katika tempo yake ambayo mwalimu anahitaji kutokana na uwezo wa wachezaji kutokana na wachezaji kutokuwa na uwezo wa kucomfort mpira pale anapokuwa nao. Nikisema kucomfort inamaanisha mchezaji anaweza akaulinda ule mpira akiwa nao, kwa maana wakati ambao anakuja kukabwa.
Yeah.
Lakini kitu kingine kwa center back, kwa maana unamtegemea zaidi katika swala la ulinzi kuliko wakati wa kwenda kushambulia.
Yeah.
Huyu ni mchezaji ambaye timing yake inakuwa sahihi, kwa maana interceptions zake na anticipation zinakuwa sahihi. Wakati ambao forward atakuwa na mpira anajua this is right time for me kwenda kufanya slide tackling, au napaswa nimwache apite, kwa sababu nikishamfanyia slide tackling huyu sio mwenzangu tena, itakuwa ni foul, pengine inaweza ikaleta shida katika upande wetu, si unanielewa?
Ndio. Sawa. Yes.
Lakini tumekuwa tukiwaona ma center back wakisogea kwenda kushambulia sisi. Jambo lingine ambalo as a coach kwenye modern football lazima uulize, ana uwezo mzuri wa kuja kufanya recovering, kwa maana ya quick, kwamba tayari tumeenda kushambulia, maybe ni mpira wa set pieces kama vile kona imepigwa, tumeenda kushambulia, imekosekana sisi kuweza kupata goli, anaweza kurudi haraka katika position yake, kutulia pale kabla mpinzani hajaweza kufanya counter attack, right?
Ndio.
Kwa sababu kuna baadhi ya wapinzani ambao wanasubiria uje uwashambulie, baada ya kushindwa kupata kile unachokihitaji, anapiga mipira mirefu, kashafika golini kwako.
Ndio. Kashafika kwenye lango lako. Yes.
Sasa lakini jambo lingine zuri ni kwamba position yake inakuwaje, right? Tunasema total discipline sasa ya mchezaji katika eneo ambalo yeye anakuwa anafanyeje, anakuwa anacheza. Rushine De Reuck, je, anafaa kucheza kwenye klabu ya Simba? Kwa maana ya kwamba ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la center back, right?
Yeah, yeah.
Lakini kuna ule mchezaji anacheza katika eneo la center back, mara nyingi unamkuta ameenda left au right. Hiyo sio discipline katika issue ya position.
Okay.
Kwa hiyo ana discipline ya position, kwa maana ya kila wakati nitamkuta katika eneo sahihi, jambo ambalo litanipa nafasi mimi as a coach Kuwapa kazi ngumu sana wapinzani wangu, kuifungua safu yangu ya ulinzi.
Okay.
Ni vitu baadhi tu ambavyo kwenye modern football ya sasa hivi, hata kwenye modern coach kama Fadlu Davids lazima atakaa chini aviangalie kwa kiasi kikubwa sana kabla ya kuja kumsajili.
Okay.
Lakini umeona wamezingatia issue ya umri pia, miaka 29. Kidogo umri umeenda, right? Huwezi ukamtegemea kwamba atatupa the same performance kwa miaka 3 ijayo. Ni ngumu kumpa contract ya aina hiyo. Ni mchezaji ambaye utampa contract ya mwaka mmoja, then uta wait kwa season husika, ikishaisha utafanya judgment ya nini ambacho ameweza kukifanya uwanjani, kisha wewe uweze kuamua as a coach kwamba okay, fine, huyu tunaweza tukabaki naye.
Yes.
Hilo pia issue ya umri wamezingatia. Kama angelikuwa na miaka 24, 25 Cisco, tungesema Simba kwa nini wamempa contract ya mwaka mmoja? Kwa nini wasimpige contract ya miaka 3?
Ya miaka yeah.
Ila kwa hiyo wamezingatia issue ya umri kutokana na issue ya energy katika nchi zetu za katika bara letu la Afrika. Issue ya umri imekuwa ni tatizo sana. Kwamba mchezaji kuna umri akifika unauona production yake katika, na tunasema production yake katika timu inakuwa ndogo sana, jambo ambalo linakuwa linaiathiri timu kwa namna moja au nyingine.
Okay. Sawa.
Nimezunguka sana katika issue za sifa za center back yoyote ambazo kocha yoyote kama Fadlu Davids, nimezungumzia modern foot na modern coach, kwa maana ya football sasa hivi sio ya zamani.
Yes.
Tuna makocha wengi vijana. Young Africans wamechukua kocha vijana, kocha kijana. Real Madrid wameachana na Ancelotti, wamechukua Xabi Alonso, si ndio? Ni kocha kijana. Ukiangalia hata Arsenal tuna Mikel Arteta, ni muda lakini ni kocha kijana. Ndio football ambako kwa sasa hivi Cisco inafanyaje?
Inaelekea.
Inaelekea.
Yeah.
Lakini ni aina gani ya player? Kwa namna ambavyo mimi Florence nimepata nafasi ya kuweza kumreview kupitia baadhi ya game, hasa game ambazo alikuwa anacheza katika klabu ya Mamelodi Sundowns, tofauti na klabu ya Nasberg ambayo alitoka ndo akaenda kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns, at least kidogo, kwa sababu huwa ni ligi ambayo inaonyeshwa, right?
Okay.
Kwanza ana energy sana, kwa maana tunazungumzia ile nguvu ya kumaintain mpira, ni moja ya beki ambaye anayo. Sio, unanielewa vizuri kwamba ikishapigwa pasi ikasogea mbele, akishakuwahi kwa sekunde hata mbili, sio rahisi kwa wewe mchezaji wa timu pinzani kwenda kuupora ule mpira.
Ule mpira, okay.
Anakuwa ana hiyo nguvu kwamba ana uwezo wa kumaintain ku comfort mpira. Moja ya sifa ambayo nimekupa wakati nakuelezea sifa ya modern center back yoyote ambayo unamhitaji duniani, huyu bwana anayo.
Ndio. Okay.
Lakini uwezo wa kucheza katika position mbalimbali uwanjani, tayari huyu ni versatile player, na uwezo ukasema ni typical player. Hapana, ni versatile player kwa maana siku ambayo Yusufu Kagoma hayuko vizuri au Alassane Kante hayuko vizuri, tunaweza tukamtumia Rushine De Reuck na akafanya kitu uwanjani. Wakati huo kuna mtu anaweza akaja akaziba nafasi depending na aina ya mpinzani uliye naye. Ukishakuwa na player ambaye anaweza kucheza position tatu uwanjani, to me huwa namuona kama ni versatile player na yes, na sio typical player.
Okay.
Kwa hiyo tayari hii ni hazina ambayo Simba wanayo, kwa maana ya kwamba wana player ambaye anaweza akacheza nafasi tofauti tofauti, kwamba depending na mwalimu nini mpinzani anachokuja nacho na nini ambacho mwalimu anahitaji kutoka kwa mpinzani.
Coach, yes.
Lakini nimezungumzia issue ya speed, kwa maana kuja kufanya recovering once timu inapokuwa imetoka kufanyaje, kushambulia.
Yeah.
Huyu bwana anaweza akafanya hicho kitu.
Okay.
Nimeona ni kitu ambacho anaweza kufanya, kwamba tayari Simba imepata kona, imepiga, wameshindwa kufanikiwa, timu imepiga mpira mrefu, mchezaji ambaye utamkuta katika eneo husika.
Sawa. Sawa.
Lakini nimezungumzia issue ya good timing, kwa maana ya anticipation, interception ya mchezaji, ni mtu ambaye anaweza akafanya hichi kitu, kwamba ni wakati sasa sahihi wa mimi kwenda kuupora ule mpira, ni wakati sahihi wa mimi kuchukua kadi ya njano as a player kwa ajili ya kulinda hichi ambacho pengine kinaweza kaja kikaiathiri timu kwa namna moja au nyingine.
Sawa.
Ni vitu ambavyo nimemuona navyo. Lakini kitu kingine katika moja ya game ambayo nimemuona nayo alipokuwa Mamelodi Sundowns, tunazungumzia game vision, kwamba ni mtu ambaye anaweza unajua kuna ile mtu akiwa na mpira, sisi tunaathirika na kitu kimoja, huwa tunaangalia sehemu ambako mpira upo, na nielewa vizuri Cisco. Lakini nani ambaye, yani huyu akiwa na mpira unatakiwa uangalie ni wakina nani wako sehemu gani. Sawa Cisco?
Yeah.
Akiwa na mpira unaweza kuwa na chances za kumpigia left or right, lakini unaona ana choose kwenda right. Pale unaelewa hii ni skills ya player, kwamba kwa nini amechoose kwenda right na sio left.
Left, yes.
Na unaona maamuzi yake ameenda kuilipa timu kwa sababu aliyempa right tayari ameshasogea mbele, timu imeenda kufanya shambulizi ambalo limeilipa timu. Sio, unaelewa vizuri? Ndio unarudi kwa player aliyetoa mpira kwa maana ya center back.
Yeah. Ndio.
Hapa sasa unajifunza kwamba ana game vision, lakini pia accurate pass yake ni nzuri, kwa maana nikishaushika mpira Nani anatakiwa apokee huu mpira? Yes, huyu yuko sehemu sahihi, yuko sehemu sahihi, lakini huyu ndio yuko sehemu sahihi zaidi. Ni vitu ambavyo mchezaji anakuwa navyo.
Sawa.
Ni vitu ambavyo to me Florence nimeviona navyo na vimenishawishi kama mtu ambaye anapenda mpira kwamba huyu ni bonge moja la center back Rushine De Reuck, na pengine anaweza akaja kuwanufaisha Simba.
Ndio.
Lakini mengine yanayofuatia ni yeye kuja kutuaminisha hiki ambacho mimi Florence nimefanyaje, nimekizungumza, depending na atmosphere ya ardhi ya Tanzania, kwa sababu anaweza akawa bora kwenye ardhi ya Afrika Kusini, bora alipokuwa kule Makabi katika klabu ya Makabi kule Israeli, lakini ikashindikana katika ardhi ya Tanzania.
Sawa. Ndio. Okay.
Lakini tunamwombea heri kwa maana timu imetumia gharama kuweza kufanyaje kumsajili Cisco.
Kabisa. Bana, ni Rushine De Reuck huyo mchezaji mpya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi sitaki nitie maneno mengi kwa sababu Florence Renatus amezungumza na kumaliza, lakini Simba pia inaendelea kufanya usajili na taarifa zikufikie. Kijana Miraji Abdallah maarufu kama Zambo, na yeye pia ni mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba rasmi kwa mkataba wa muda mrefu.
Bwana kutoka Coastal Union of course wameimarisha eneo lao la ulinzi, si ndio?
Coastal Union, yes. Miraji Abdallah Zambo, yes, wameimarisha eneo la ulinzi.
Na kuna mchezaji pia mwingine wa
Anacheza beki ya kushoto.
okay.
Anacheza beki wa kushoto.
Maanake anakuwa anabadilishana kadi mdi yao, si ndio?
Yes, yeah, kwa maana kule sasa Zimbwe ameshaondoka, Diao hawezi kucheza peke yake.
Na anatakiwa atafutiwe.
Atafutiwe mtu, sasa ndio Miraji ya amekuja kuchukua nafasi yake.
Good. Yeah, Simba wamefanya kitu kizuri sana.
Na ni kijana mdogo, nafikiri ndio miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa kwa mkataba mrefu. Yes, pale Simba.
Umeona namna gani usajili unavyofanyika eh?
Yeah.
Good. Yaani ametafuta mchezaji ambaye ni bora, anatafuta mwingine wa kukua nyuma ya yes.
Yes, alafu namtafutia mwingine wa kukua kupitia wewe. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia kwa Simba.
Of course.
Kwa hiyo pia exclusive yetu tumewapatia.
Kuna mwingine anatoka South tena. Tulikuwa tunamalizia akakwambia huyu tukipata details zake vizuri tutakuja tu.
Yeah, tutakuja tumpige.
Of course.
Yes. Bana, mambo ni mazito kweli kweli. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera kwa Odo Nuru, itosha kusema wewe lalika.
Masalam.
Maasalam.